صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومن إليه مصيرنا من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى، ولا تجعلنا ممن يقرأ القرآن فيشقى. اللهم اجعلنا لكتابك من التالين، ولك به من العاملين، وبالأعمال مخلصين، وعن النار مزحزحين، وفي الجنان مخلدين، وإلى حوض نبيك واردين، وإلى وجهك ناظرين، وعلى الصراط عابرين. اللهم يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا دائم النعم، يا كثير الجود، يا واسع العطاء، يا خفي اللطف، يا جميل الصنع، يا حليما لا يعجل، صل يا رب على سيدنا محمد وآله وسلم، وارض عن الصحابة أجمعين. اللهم لك الحمد شكرا، ولك المن فضلا، وأنت ربنا حقا، ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين، وبركة في العمر، وصحة في الجسد، وسعة في الرزق، وتوبة قبل الموت، وشهادة عند الموت، ومغفرة بعد الموت، وعفوا عند الحساب، وأمانا من العذاب، ونصيبا من الجنة، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. معاشر المسلمين، tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukutanisha tena pamoja tukiendelea katika silsila yetu ya tatu au alhalqatu thalitha katika kueleza almunafiquna fil Qur'ani alkarim, wanafiki namna walivyoelezwa ndani ya Alquranul Karim. Na jana katika darsa yetu zaidi ilikuwa ni masala ya taarifu. Masala ya taarifu ilikuwa tukieleza wanafiki ni kina nani katika lugha ya Kiarabu na katika istilah, wanafiki ni kina nani, na tukaeleza namna wanazuoni wa lugha walivyofanya ishtiqaqi kilma cha an-nifaq, baina ya kuwa imetoka katika al-infaqu au katika an-nafaq au katika an-nafiqau. Zote hizi tumesema ni zile ikhtilafu za ulamai wa lugha katika kilma kama hichi. Sheikh Said, njoo mbele. Leo insha Allah kama tulivyozungumza jana, tutaanza masala ya kuaridhi zile an-nusus, kueleza zile nasi ambazo kwamba zina mafungamano na wanafiki. Na kama tulivyozungumza katika darasa yetu ya jana, ni kuwa lao tutazigawanya nususi za munafikina zilizomo ndani ya Al-Qur'anul Karim zitakuwa takriban ni nasi 41. Lakini kwa sababu tutataka tuokote hapa na hapa, tukasema ikiwa nasi zimefanana basi tutaacha, tutashiria tu kwamba na sehemu fulani kuna aya kama hizi zimefanana, na ikiwa ni aya ambazo kwamba hazijafanana pia itakuwa Tukiokota okota machache yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuafikia katika kuyazungumza masala kama haya. Na leo katika nasi yetu ya kwanza, aya za leo za nifaki, tutazungumza aya zilizomo katika Suratul Baqara kuanzia aya ya 8. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'uruna, na kuendelea mbele aya kama hizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa minan nasi, miongoni mwa watu, si watu wote. Wa minan nasi, miongoni mwa watu, man, kuna ambaye kwamba yakulu, yuwasema amanna billahi, tumemwamini Mwenyezi Mungu, wa bil yawmil akhiri, na siku ya mwisho, wama hum bimu'minin, na ilhali wao si waumini. Katika hii aya ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza masala ya almunafiquna, wanafiki ambao tulieleza namna gani nifaki imeanza katika ardhi ya Madina na vipi nifaki ilikuwa hakuna katika ardhi ya Makka. Mwenyezi Mungu asema wa minan nasi, miongoni mwa watu. Ukisoma nyuma ya hizi aya, mwanzo wa Suratul Baqara ukisoma, Mwenyezi Mungu ametaja aya 4 akawasifu waumini. Alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Na aya nyuma yake hizi ukizihesabu takriban kuanzia mwanzo wa Suratul Baqara, aya 4 za wazungumza waumini peke yake. Na katika mambo yote ambayo kwamba waumini wamezungumziwa katika aya hizi ni kuamini mambo ambayo kwamba yana ghaib. Kisha baada ya hizi aya 4 Mwenyezi Mungu akawasifu makafiri kwa aya 2. Mwenyezi Mungu akasema innal ladhina kafaru sawaun alaihim, mpaka mwisho wa aya 2. Akawasifu makafiri lakini kwa aya 2 peke yake. Zilipoanza sura za munafiqin, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin, Mwenyezi Mungu amewasifu kwa aya 13. Sasa hapa ndipo mahali mtu ataona ile uzito wa almunafiqun, kwamba waumini wamezungumziwa katika aya 4, makafiri wamezungumziwa katika aya 2, wanafiki wamezungumzwa katika aya 13. Katika aya 13 Mwenyezi Mungu amewasifu kwa sifa 10, na sifa zote 10 sifa mbovu, na insha Allah utakuja kuziona moja baada ya moja ambazo Mwenyezi Mungu amewasifu nazo. Na darasa letu hili kama tulivyotangulia kusema, lengo ni kuzungumza sifa za munafiqin zilizotajwa ndani ya Al-Qur'anul Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa minan nasi, miongoni mwa watu, man, kuna ambao kwamba yakulu, husema amanna billahi, tumemwamini Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakataa imani yao, akasema wama hum bimu'minin, watu hawa si waumini. Yani hata kama tuko nao msikitini twaswali nao, hata kama tutakwenda hija na wao, hata kama tutashiriki jihadi na wao, lakini swala yao, hija yao, jihadi yao ni ibada dhahir, lakini batini yao wameficha ukafiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wama hum bimu'minin, watu hawa si waumini. Na ulamai wamegawanya nifaki katika sampuli mbili. Ibn Kathir katika tafsiri yake Amesema nifaki, kuna nifaqun i'tiqadi na kuna nifaqun amali. Nifaqun i'tiqadi ni hii iliyozungumzwa katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu akasema wama hum bimu'minin, au kwa lugha ya karibu tutasema nifaqun i'tiqadi ni ile nifaqi tuliyoizungumza jana kwa urefu, tukataja baadhi ya nusus za ulamai kwamba nifaqi ni idhaharu al-imani wa ikhfa'u al-kufri, ni mtu ambaye kwamba yuwadhihirisha mbele za watu kuwa yeye ni mu'min, lakini ndani hakika ni kafiri. Hii ndiyo nifaqun i'tiqadi. Nifaqun i'tiqadi ndiyo nifaqi inayozungumzwa katika Qur'ani. Qur'ani haizungumzii nifaqun amali, yazungumzia nifaqun i'tiqadi. Katika nususi zote 41 ambazo kwamba tutakuja kuziona, nifaqi inayozungumziwa ni nifaqun i'tiqadi. Nifaqun amali yapatikana katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nifaqun amali ni toto, ni nifaqi ya kuonyesha ya kwamba waweza ukawa una imani, lakini waweza kuwa una chembe chembe za nifaq. Miongoni mwa hadithi zinazoonyesha nifaqun amali ni ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam maarufu, ayatul munafiqi thalath, aya za munafiki tatu. Mtume akasema akizungumza husema urongo, akiahidiwa hufanya khiana, akiaminiwa hufanya khiana, mpaka mwisho wa hadithi. Katika riwaya Ibn Abbas, Mtume akaongeza jambo jingine akasema wa idha khasama fajar. Na katika alama za kwamba mtu ana nifaqun amali ni kwamba akiteta huwa ni muovu. Yani kuna watu hawamalizi utesi, ukiteta naye mwaka mzima basi mko katika ugomvi wewe na yeye, na hata ukata kumwangukia kumuomba msamaha kwamba naomba yaishe, ni sheitani amepita, mtu kama yule msimamo wake ameshikilia, hakuna maelewano. Bal kwa bahati mbaya zaidi hufikia mahali mtu akakwambia mimi na wewe mpaka kwa Mwenyezi Mungu. Baya zaidi hufikia mahali mtu akakwambia hata Jibrili akashuka, mimi na wewe hatumalizani. Sasa Jibrili ameingilia wapi hapa? Ugomvi mimi na wewe, huyu Jibrili mlango gani ambao kwamba mfunguliwa mpaka naye akatajwa katika masala haya? Lakini nifaqi hii ni nifaqun amali, ni unafik, na mtu aweza akawa ni mrongo ikawa ana shu'batun minan nifaq, ana chembe chembe za unafiki, si munafiki kamili. Aweza akawa mtu akiaminiwa yuwafanya khiana, si nifaqun amali, ni nifaqun, sio nifaqun i'tiqadi, ni nifaqun amali. Kwa lugha nyingine tutasema ni nifaqun asghar, ni unafiki mtoto. Taban ni sifa mbaya, sizungumzi hivi kwamba ni unafiki mdogo basi tukaona ya kwamba ni jambo sahali mtu aweza akaishi nalo. La, ulama wetu wa tasawufi wasema usiangalie udogo wa kosa, angalia ukubwa wa unayemkosea. Usiangalie udogo wa kosa. Si Qur'ani imegawanya kuna madhambi makubwa na madogo. Madhambi makubwa ni sharti taubatan nasuha, madhambi madogo hupomoka ukitawadhi, ukiswali swala ya sunna, ukitoa sadaka. Lakini kama wataka kwenda kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa umesalimika, usiangalie kwamba hili ni dhambi dogo, hili ni dhambi kubwa. Angalia unayemkosea ni nani. Ukimwangalia unayemkosea, madhambi yote kwako wewe utayaona makubwa. Sasa na nifaki, hatusemi kwamba ni nifaki toto mtu akachukulia ya kuwa basi naweza nikawa mrongo, kwa sababu tumeambiwa sio nifaqun i'tiqadi, ni nifaqun amali. Tumeambiwa kwamba sio nifaqun akbar, ni nifaqun asghar. Usiangalie kwa uslubi huu, angalia kwamba nikizungumza urongo namkosea nani? Maadamu namkosea Mwenyezi Mungu, wacha masala ya urongo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza asema wamahum bimu'minin, kuonyesha ya kwamba mtu akiwa na nifaqun i'tiqadi si mu'min. Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Sisi itikadi yetu huona kila anaingia msikitini akiswali swala tano ni mu'min. La, Qur'ani haijazungumza lugha hii. Qur'ani ndiyo iliyotofautisha kwamba kuna Muislamu na kuna mu'min. Qalat al-a'rabu amanna, mabedui walimwambia Mtume amanna, sisi pia tumeamini. Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume qul, waambie lam tu'minu, habujaamini, walakin qulu aslamna, lakini semeni tumeslimu. Maana yake Uislamu wenu ni Uislamu wa ulimi, ndani ya moyo bado ile imani na Uislamu haijakuwa na istiqrar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kuwazungumza wanafiq. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Mwenyezi Mungu asema yukhadi'una Allaha, watu hawa wanamhadaa Mwenyezi Mungu. Kwa lugha ya kisarfa yukhadi'una Allah ni fi'li ya musharaka, watu hawa wanahadaana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walladhina amanu, na wanawahadaa au wanahadawana na wale ambao kwamba wameamini. Wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun, na wala hawazihadai isipokuwa nafsi zao. Wama yash'uruna, na wala hawatambui. Angalia lugha yukhadi'una Allah. Yawezekana vipi mtu kumhadaa Mwenyezi Mungu? Anayehadawa siku zote ni yule ambaye haujui undani wako, waweza ukamhadaa. Aujuae undani wako huwezi kumhadaa. Mwenyezi Mungu anaposema yukhadi'una Allah ni zile isti'aratun tamthiliya. Yukhadi'una Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aonyesha ya kwamba vitendo wanavyovifanya kwa mawazo yao na itikadi yao ni kwamba wao wamhadaa Mwenyezi Mungu na wahadaa wale ambao kwamba wameamini. Na tutakuja kuona mbele mambo mangapi walioyafanya kwa itikadi ya kuwa wawahadaa waumini na kumhadaa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akasema wama yakhdauna illa anfusahum, hawazihadai isipokuwa nafsi zao, wajihadaa wao wenyewe. Wama yashuruna, na wala hawatambui maskini kuwa wao wenyewe ndio wanaojihadaa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi alisema la tukhadi'i llaha, la tukhadi'i llaha, usimhadae Mwenyezi Mungu. Fa innahu man yukhadi'i llaha yakhda'ahu, yoyote ambaye kwamba yumhadaa Mwenyezi Mungu yakhda'ahu, Mwenyezi Mungu atakuhadaa na wewe. Kuhadaa ni sifa mbovu, alaysa kadhalika? Huwaje Mwenyezi Mungu akamhadaa mwanadamu? Ni mimbabil mushakala. Babul mushakala ni kutumia neno ambalo kwamba limetumika huku nyuma na ni ada ya lugha ya Waarabu, lakini halijabeba ile maana iliyotumika huku nyuma. Ndio zile aya Mwenyezi Mungu anaposema kumhusu Nabii Isa, ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik. Haimaanishi kwamba Mwenyezi Mungu ana nafsi, lakini ni mimbabil mushakala, kwamba kwa kuwa Nabii Isa alayhi salatu wassalam huku nyuma ametaja kwamba yeye ana nafsi, akamwambia Mwenyezi Mungu kwamba una nafsi. Hana nafsi, lakini ni yale matemshi kuyafananisha tu. Kwa hivyo tusende katika ile akida ya Kiwahabi ya kuwa labda Mwenyezi Mungu ana nafsi, Mwenyezi Mungu ana mikono. Taala Allahu amma yaqulu dhalimuna uluwan kabiran, Mwenyezi Mungu ametakasika na yote haya. Mtume asema la tukhadi'i llaha Fa innahu man yukhadi'i llaha yakhda'uhu wa nafsahu, anayemhadaa Mwenyezi Mungu basi yakhda'uhu Allahu, Mwenyezi Mungu atamhadaa yeye na Mwenyezi Mungu atamhadaa ile nafsi yake. Sasa Mwenyezi Mungu yuhadawa vipi? Hawa wanafiki kwamba wamhadaa Mwenyezi Mungu walikuwa wakimhadaa namna gani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaizungumza katika hadithi al-khidaa ambayo wanafiki huwa wanayo. Mtume alayhi salatu wassalam akasema, wattaqu riyaa, ogopeni ria, ogopeni kufanya mambo kwa sababu watu waone. Fa innahu ashirku billah, kwa sababu kufanya mambo watu wapate kuona ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaendelea na hadithi mpaka mwisho kwamba mtu ambaye kwamba yuwafanya amal kwa ajili watu waone, watu wamtaje, watu wamsifu, siku ya kiyama ataitwa kwa majina ya fajir, ya kafir, mpaka mwisho wa hadithi ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, aambiwe batala amaluka, amali yako imebatilika. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun fi qulubihim maradun, katika nyoyo zao kuna maradhi. Fazadahumullahu maradha, akawazidishia wao Mwenyezi Mungu maradhi. Walahum, wana wao, adhabun alimun, adhabu kali, bima, kwa yale ambayo kanu, walikuwa, yakdhibun, wakimdanganya au wakizungumza urongo. Tulizungumza katika darasa jana kwamba Qur'ani ikizungumza maradhi, maradhi yaliyomo kwenye Qur'ani ni sampuli mbili. Qur'ani kila ikizungumza maradhi, imma ni maradhi ya nifaqi au ni maradhi ya shahwa. Kwa maneno ya Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika Tibu Nabawi aliposema kwamba al-maradhu nawaani, maradhu shakkin wa shubha, kisha pili akasema ni maradhu shahwa. Kuna maradhi ya shaka na shubha. Maradhi ya shaka na shubha ndiyo maradhi ya wanafiki. Ukisoma katika hii aya fi qulubihim maradhun, maradhi yanayozungumziwa ni kwamba walikuwa na shaka. Ukisoma katika suratul Ahzab, ya nisaa an-nabiyyi lastunna ka ahadin minan nisa in ittaqaytunna fala takhla'na bilqawl fayatma'a alladhi fi qalbihi marad. Maradhi yanayozungumziwa pale tukaeleza jana kuwa ni maradhi ya shahwa, ni watu ambao kwamba wana matamanio na wake za watu, watu ambao ni maisha yao wanayoishi huona kuwa wake za watu ndio wanaowatosha wao, lakini yule ambaye kwamba hajaolewa huona kuwa hamstahiki. Fi qulubihim maradhun fazadahumullahu marada, fazadahumullahu marada. Ulamai wa tafsiri wasema ni duaun alaihim, ni apizo Mwenyezi Mungu amewapiza mabwana kama hawa. Walahum adhabun alim, wanayo adhabu kali bima kanu yakdhibun. Sasa Waislamu ndugu zangu, ikiwa wanafiki ni waumini, ikiwa mtu ambaye kwamba anayo nifaqun i'tiqadi ni mu'min, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asingeliwafanyia tahdidi, mwisho akafikia kueleza ya kuwa watu hawa wana adhabu kali siku ya Kiyama kwa ile nifaqi ambayo walikuwa wameibeba katika nyoyo zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hizi aya tuzienda haraka haraka kwa sababu mwanzo wa darasa zetu tulisema azma ya hizi darasa ni kutaja zile sifatul munafiqin hasba ma jaa fil Qur'anil Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kutuambia, wa idha qila lahum, nazama wakiambiwa, la tufsidu fil ard, musifanye ufisadi, musifanye uharibifu katika ardhi. Qalu, husema, innama, hakika si jambo jingine, nahnu, sisi tu, muslihuna, ndio wenye kutengeza, ndio wenye kufanya islahi. Zamani wakiambiwa wale wanafiki kuwa la tufsidu fil ardhi, Msifanye uharibifu katika ardhi. Wanapoedhewa na Waislamu, wanapoedhewa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qalu, husema innama, hakika si jambo jingine, nahnu, sisi peke yetu, hakuna mtu mwingine, sisi peke yetu, muslihuna, ndio watu ambao kwamba twatengeza katika ardhi hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawakatalia akisema, ala, jueni na kutanabahi, innahum, hakika yao wao, humul mufsiduna. Tena angalia Qur'ani inavyofanya hasri, ala innahum humul mufsiduna, hakika si jambo jingine, wao tu ndio waharibifu. Yani lao mwataka kuwajua waharibifu, hakuna wengine, ni wao tu. Wanafiki ndio watu ambao kwamba ni waharibifu. Ile swigha ya Qur'ani ukiipeleleza utaiona kwamba imefunga kabisa. Yani ni kama kwamba watu wengine hata kama uharibifu wanao ni mdogo, lakini waharibifu wa kihakika, wanayoiharibu ardhi, wanaogombanisha watu, wanaoitatiza hii dini yetu ya Kiislamu, hakika ni wanafiki. Ala innahum humul mufsidun. Mwenyezi Mungu akasema, walakin la yash'urun, lakini hawatambui, hawatambui kuwa wao ndio waharibifu wa kihakika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala endelea kutuambia, wa idha qila lahum, nazama wakiambiwa hawa wanafiki, aminu, kuweni na iman, kama amana nnasu, kama walivyoamini watu wengine. Annasu wanaokusudiwa hapa ni kama walivyoamini masahaba wa Mtume. Wakiambiwa wanafiki aminini kama amana nnas, kama alivyoamini Sayyidina Abubakar, kama alivyoamini Sayyidina Umar, kama walivyoamini as-sahabatul kiram, wale wanafiki husema, qalu, husema, anu'minu, je tuamini, kama amana sufahau, kama walivyoamini masafihi. Masafihi kwa lugha ya karibu ni wapumbavu. Yani sisi tuamini kama walivyoamini wale wajinga, wale watu ambao kwamba hawajielewi, ambao hawajielewi kina nani? Ni Sayyidina Abubakar. Ambaye hajielewi nani? Ni Sayyidina Umar. Safihi wanavyomkusudia wao nani? Ni Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Yani anu'minu kama amana sufaha, yani mwataka sisi imani yetu ya kumwamini Mwenyezi Mungu iwe ni sawa na imani ya wale masafihi, wale ambao kwamba mvajinga. Sasa angalia Qur'ani, Mwenyezi Mungu asema ala, hasri yaja, ala innahum humus sufaha, hakika si jambo jingine, wao tu ndio masafihi. Yani kama watafuta masafihi, kama watafuta wajinga, kama watafuta wapumbavu wasiojielewa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ni hawa hawa munafiqun, walakin la ya'lamun, lakini hawajui kuwa wao ndio waliobeba hizi sifa ambazo wawasifu Waislamu kuwa wanazo sifa kama hizi. Swali ambalo kwamba litakuja ndugu zangu Waislamu, kabla hatujaendelea na aya zetu, hizi sifa ambazo Mwenyezi Mungu amezitaja za wanafiki, hii Qur'ani ilimteremkia Mtume, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa yuwajua wanafiki, na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mwanzo wa darasa yetu tulizungumza kuwa Hudhaifa ibn al-Yamani aliwahi kutajwa na Mtume wanafiki, akamwambia hawa nimekatazwa nisiwaswalie, na hata nikiondoka duniani wewe pia usiwaswalie. Kwa nini Mtume hakuwaua wakati hawa ni watu waiharibu dini, wakati hawa ni watu waivunja dini? Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuamrisha wauawe? Na tulizungumza katika darasa ya nyuma kwamba wanafiki walikuwa takriban ni watu kama 300, yani wale wanafiki ambao walidhihiri katika vita vya Uhudi, kwa sababu katika vita vya Uhudi tukifika katika suratu Ali Imran tukizungumza itadhihiri dori ya wanafiki katika vita vya Uhud.
Katika vita vya Uhudi waliodhihiri unafiki wao ni watu 300. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa yuwajua. Bal kuna baadhi ya riwaya za hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja aliingia msikitini akawaambia maswahaba, nataka kuzungumza na watu wangu, kila anayejijua kuwa si wangu atoke. Kuna watu hawakutoka na ni katika wanafiki. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza kuwataja kwa majina, fulani bin fulani toka, fulani bin fulani toka, akawatoa kwa majina. Kisha Mtume akazungumza na wale waliobakia. Sasa ikiwa Mtume aliteremshiwa Qur'ani akawa yuwajua wanafiki, Jibril alikuja kwa Mtume akamtajia fulani na fulani na fulani, Mwenyezi Mungu ataka usiwaswalie wakifa, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Na Mtume akamtajia Hudhaifa ibn al-Yamani majina. Kwa nini Mtume alayhi salatu wassalam hakuamrisha watu kama hawa wauliwe? Ulama wasema Mtume alayhi salatu wassalam hakutaka wauliwe kwa sababu Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu alipomwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa nini huamrishi tukawakata shingo hawa wanafiki? Mtume alayhi salatu wassalam alimwambia Sayyidina Umar, ma'adha Allahi an yatahaddatha an-nasu anni aqtulu ashabi, najilinda kwa Mwenyezi Mungu watu wasije wakazungumza wakasema kuwa mimi naua watu wangu. Yani mtu amekuja ameniamini kisha baadaye nimemuua. Mtume alayhi salatu wassalam akaacha kwa sababu hiyo. Na maneno haya Mtume hakuyazungumza mara moja. Katika vita vya Hunain, Mtume alayhi salatu wassalam alipokuwa amepanda mnyama wake, Mtume alayhi salatu wassalam amepanda mnyama wake, wametoka katika vita vya Hunain. Wakati wakitembea na Hudhaifa ibn al-Yamani yuko mbele ameshika kipando cha Mtume, Ammar ibn Yasir yuko nyuma ya Mtume alayhi salatu wassalam. Wanafiki 12, na ndio mujue kuwa wanafiki hushiriki pia katika jihadi. Wanafiki 12 wakavaa zile kama litham, yani wakachukua nguo wakavaa kama ninja, wakabakisha macho tu, kisha wakajaribu kumfanyisha tume. Na Mtume wakati huo alikuwa yuwatembea yuko juu ya jabali, wakajaribu kumfanyisha tume yule ngamia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili aanguke. Akianguka Mtume aporomoke katika lile jabali, Mtume afe. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya wale mabwana kupita tu mbele yake, akamtuma Hudhaifa ibn al-Yamani na Ammar ibn Yasir, akamwambia nendeni mkaangalie kina nani. Wakaenda mpaka wakawapata, wakawaangalia, wakawajua majina. Wakaja kwa Mtume akamwambia ni watu 12, ni fulani na fulani na fulani. Mtume akamwambia ulaika almunafiquna ila yaumil qiyama, hao ni wanafiki ila yaumil qiyama. Maana yake hawa hata hakuna fikra ya kutubia, wataishi hali ya kuwa ni munafiquna, watakufa hali ya kuwa ni munafiqun. Ulaika almunafiquna ila yaumil qiyama. Hudhaifa ibn al-Yamani akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, ala ta'muru biqatlihim, kwa nini huamrishi tukawaua 12 tu hawa? Mtume akamwambia maneno yale yale, ma'adha Allahi an yatahaddatha an-nasu anni aqtulu ashabi, watu wasije wakasema kuwa mimi naua watu wangu, watu ambao kwamba wamekuja wakapiga shahada, hata kama shahada zenyewe ni shahada za urongo. Kwa hivyo hizi ndizo baadhi ya sifa za wanafiki zilizoelezwa katika hii nafsi yetu ya kwanza ambayo tuko nayo leo. Mwenyezi Mungu aendelea kutuambia, wa idha laqul ladhina amanu, nazama wakiwakuta wale ambao kwamba wameamini, qalu, husema amanna, tumeamini. Wa idha khalau ila shayatinihim, nazama wakitafaraghi kwenda kwa mashetani wao, Qalu, husema, inna, hakika yetu sisi, ma'akum, tuko pamoja na nyinyi, innama, hakika si jambo jingine, nahnu, sisi, mustahziun, ni wenye kuwafanya istihzai, kuwateza shere. Yani wanafiki miongoni mwa sifa zao wana sifa za kuwateza shere watu, wana sifa za kwamba wakiwaona waumini na wao hujihisabu ya kwamba ni katika waumini, lakini wakiondoka, wakiketi katika baraza zao, wakiketi katika zile sehemu zao za siri, Mwenyezi Mungu asema huambiana kule kwa kule, kuambia wale wengine, inna ma'akum innama nahnu mustahziuna, sisi tuko pamoja na nyinyi, sisi wale tukiwaona huwateza shere. Atembea Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu na Sayyiduna Umar ibn al-Khattab na Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, watembea pamoja. Sayyiduna Umar ni mtu ana harara, Sayyidina Bakar ni mtu mpole, Sayyidina Ali ni mtu ana harara. Wakati wakitembea mbele akatokea Abdullah ibn Ubay ibn Salul, rasul munafiqin, na yuko na wenzake. Akamwambia wenzake, angalieni jamaa nitakavyowateza shere leo. Utaiona hadithi hii katika vitabu vya tafsiri, katika sababu nuzul, hata katika Jalalain utaiona, katika zile ambazo kule chini ameandika zile sababu nuzul. Aambia wenzake, angalieni nitakavyowateza sheri hawa jamaa leo. Walipofika karibu, akampa mkono Sayyidina Bakar ni Siddiq, akamwambia marhaban bis-Siddiq sayyidi bani Tamim wa shaykh al-Islam wa thani rasulillah fil ghar albadhili nafsahu wa malahu fi sabilillah. Amwambia marhaban, kongwe, bisiddiq, kwa Siddiq, sayyidi bani Tayyim, ni bwana wa Bani Tayyim, sheikh al-Islam, wewe ndiye shekhe wa Uislamu, hiyo msifu, wa thani rasulillahi fil ghar, na ndiye mpili wa mtumi alipokuwa katika pango, albadhili nafsahu wa malahu, ndiye mwenye kuitoa nafsi yake na mali yake kutetea dini. Sayyiduna Abu Bakar ni Siddiq ajua kuwa huyu ni munafiki, lakini akanyamaza kimya. Kwa lugha ya Kiswahili tunasema alikuwa akiwa mpaka mafuta. Akamshika mkono Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, akamwambia marhaban bi sayyidi bani Adiy al-Faruqi al-Qawi, al-Faruqi al-Qawi fi dinillah, albadhili nafsahu wa malahu li rasulillah. Amwambia kongwe bisayidi bani Adiy, kwa bwana wa Bani Adiy ambaye kwamba ni al-Faruqi fi dinillah, ndiye mwenye kupambanua haki na batil katika hii dini yetu ya Kiislamu. Albadhili nafsahu wa malahu li rasulillah, ambaye kwamba nafsi yake mali yake zote amezitoa kwa ajili ya mtume, kumnusuru mtume. Katika ajabu Sayyidina Umar na ukali, lakini siku hiyo alinyamaza kimya. Akaenda kwa Sayyidina Ali akamshika mkono, akaanza yale yale, akamwambia marhaban, kongwe kwa mtu ambaye kwamba ndugu yake mtume sallallahu alaihi wasallam, ameoa binti ya mtume. Basi akamsifu akamsifu akamsifu. Sayyidina Ali hakustahimili, akamwambia la tunafiq, usifanye unafiki. Kwa upe, la tunafiq, usifanye unafiki. Kisha wakaenda kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamueleza mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika baadhi ya riwaya zikateremka aya hizi, wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Kisha Abdullah ibn Ubay ibn Saluli akamwambia wenzake, Basi baada ya kwamba wale washaondoka, akawaambia basi mkikutana na wao waambieni kama hivi mimi nilivyowaambia. Yaani mkipambana na wao wapakeni mafuta. Hii ina maana si kila anayekuja kusifu shekhe akusifu na haki. Asije mtu akakusifu wewe ndiye fulani, wewe ndiye Sheikhul Islam, wewe ndiye Sibawaihi asrina, wewe ndiye ad-Doktorul Akbar, wewe na wewe shekhe ukafurahi, mashallah ad-Doktorul Akbar. Ukaondoka akasema naam, nimesifiwa, nimeambiwa kuwa mimi watu hawafanyi jambo ila mimi ndiye mufti wao. Hasha wakalla. Wengine huwezungumza shekhe kupaka mafuta tu, ajua kwamba huzipati, lakini ya kuweka sawa ili kila mkionana wewe na yeye muwe na furaha ya kule kusalimiana. Bali mabwana huambia wenzao innama nahnu mustahziuna. Mwenyezi Mungu akasema Allahu yastahzi'u bihim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwateza sheri hawa wanafiki, wayamudduhum, na awaongezea wao, awapa muda wao, fi tughyanihim, katika kule kuvuka mipaka kwao, yamahuna ay yataraddaduna, wanazingazinga. Sasa hizi zote ni sifa za wanafiki, na kama tulivyotangulia kusema katika aya ya nyuma kwamba Mwenyezi Mungu hahadai mtu wala Mwenyezi Mungu hamfanyii mja istihzai. Mwenyezi Mungu hamfanyii mja istihzai. Hata ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam iliyomo katika vitabu vyetu vya samiyati tulivyosoma madrasa, Mtume alayhi salatu wasallam azungumza asema, inni la a'lamu akhira ahli an-nari khurujan wa akhira ahli al-jannati dukhulan. Mtume asema namjua mtu atakayetoka motoni mwisho na mtu ambaye ataingia peponi mwisho. Mtume akasema ni mtu ambaye atachomwa baada ya kumalizika ile adhabu yake, Mwenyezi Mungu atamwambia idhhab fadkhulil janna, nenda ukaingie peponi. Yule bwana atakwenda ataangalia mlango wa pepo, fayukhayyalu ilayhi annaha mal'a, atatiwa mawazo kuwa pepo njaa. Akiangalia kila sehemu amkuta kila mtu na kijumba chake na wakeze, mtu yapumzika. Yule bwana atarudi amwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi wajadtuha mal'a, nimeikuta pepo imejaa. Mwenyezi Mungu atamwambia nenda, nafasi yako iko. Yule bwana atarudi akiangalia shekhe aona kila mahali pana mtu, arudi kwa Mwenyezi Mungu amwambie ya Rabbi wajadtuha mal'a, nimeikuta imejaa. Mwenyezi Mungu amwambie nenda ukaingie, fa inna laka dunya, fa inna laka mithla dunya wa ma fiha, nenda, nafasi yako ni kama dunia na vilivyomo ndani ya dunia. Hiyo ni sehemu ya mtu mmoja, hiyo ni kama dunia na vilivyomo ndani ya dunia. Hadithi yasema huyu bwana atamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi atahzau bi wa anta almalik, je, waniteza shere wakati wewe ni mfalme? Yawezekana vipi na dunia na mfano wa dunia, wakati kila nikiangalia na kuta kila sehemu ina mwenyewe amekaa? Na yule bwana ataingia, ataikuta nafasi yake. Hasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamtezi shere mja, lakini yale yale katika masala ya mushakala kuonyesha ya kuwa Mwenyezi Mungu wakati mwingine humlipa mtu kulingana na yale ambayo kwamba yuwayafanya. Na ndio baadhi ya aya utakuta Mwenyezi Mungu akituambia wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha, malipo ya ovu ni ovu mfano wake. Ukinipiga kofi nikikulipiza kofi ni ovu? Si ovu. Lakini Mwenyezi Mungu asema wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha, mtu akikufanyia ovu lile utakalomfanyia wewe pia ni ovu. Uovu wenyewe ni kwa sababu yale matamshi tu kufanana, lakini lako si ovu, lako nkujitetea. Kwengine Mwenyezi Mungu asema innahum yakiduna kaidan, mbele wa akidu. Hivi Mwenyezi Mungu afanya vitimbi? La, ni mimbabil mushakala. Faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaykum. Wewe ukinifanyia i'tida na mimi nikilipiza kisasi, sio i'tidai, Lakini kulingana na lugha ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayachukua yale matamshi yaliyotumika nyuma, ndio hayo hayo yatumika mbele. Na Mtume ametumia katika hadithi sallallahu alaihi wasallam aliposema, inna Allaha la yamallu hatta tamallu, Mwenyezi Mungu hachoki mpaka nyinyi muchoke. Ina maana sisi tukichoka Mungu huchoka? Mwenyezi Mungu hachoki. Lakini ni kufanana matamshi pamoja na kwamba maana ni tofauti. Ndio Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Mwenyezi Mungu akamalizia kutuambia ulaika, hao alladhina, ni wale ambao ishtarau dhalalata, wamenunua upotevu, bilhuda, kwa uongofu. Je, upotevu hununuliwa? La, upotevu haununuliwi. Ni istiara kwa maana ya istibdal. Maana yake ulaika alladhina istabdalu, walibadilisha badala ya kushika uongofu wakashika nini? Wakashika upotevu. Lakini kukazimwa temshi la ishtarau likasimama mahali pa nini? Pa alistibdal. Ulaika alladhina ishtarau dhalalata bilhuda. Kisha mbele Mwenyezi Mungu akataja qarain, akataja dalili za biashara, fama rabihat tijaratuhum, ile biashara yao ya kununua upotevu badala ya kununua uongofu, Mwenyezi Mungu asema haikupata faida, wama kanu muhtadina, wala hawakuwa ni wenye kuongoka. Sisi nasu yetu itakoma hapa, ingawaje mbele ziko takriban aya 3 au 4 zazungumzia tashbihi ya wanafiki. Mbele mathaluhum kamathali alladhi istawqada nara, Mwenyezi Mungu azungumza tashbihi za wanafiki. Ziko tashbihi mbili ambazo ukizisoma utaona Mwenyezi Mungu amewafananisha watu kama hawa na kitu gani. Lakini katika aya hizi ambazo kwamba tumezisoma kuna sifa 10 za wanafiki. Mwenyezi Mungu inshallah atulinde nazo zote. Sifa ya kwanza ya wanafiki Mwenyezi Mungu asema ni al-kadhib. Wanafiki miongoni mwa sifa zao ni warongo. Na ukisoma katika hizi aya hapa nyuma utaona kwamba wanayo sifa ya urongo. Sifa ya pili Mwenyezi Mungu aliyowasifu nayo ni al-khidaa. Wanafiki wana tabia ya kuhadaa. Sifa ya tatu, wanafiki wana al-makru, wana vitimbi. Utaona hapo nyuma Mwenyezi Mungu amezungumzia. Sifa ya nne, wanafiki ni masafihi. Sifa ya tano ya wanafiki ni al-istihza. Wana tabia sana ya kuwateza watu shere, wana tabia sana ya kuwakejeli watu. Hii sifa ya tano. Sifa ya sita ya munafiqin ni al-ifsadu fil ardhi, ni kufanya uharibifu katika ardhi. Sifa nyingine ya munafiqina ni aljahlu, ni wajinga. Sifa ya nane ya wanafiki ni ad-dalal, ni upotevu. Sifa ya tisa ya munafiqina ni atadhabdhubu au ataraddudu, kule kuzingazinga. Wayamudduhum fi tughyanihim ya'mahun, manake wazingazinga hawajui waende huku wala waende huku. Sifa ya mwisho ya wanafiki ni as-sukhriyatu bilmu'minin, wakiwaona waumini hufanya kama kuwateza shere na kuwakejeli waumini kama wale. Hizi ni sifa 10 ambazo ziko katika hizi aya tulizozisoma, na zote ukiziangalia ni aya zilizofungamana na wanafiki. Na hii ndiyo nasu yetu ya kwanza katika siku ya leo katika kuwazungumza wanafiki. Insha Allah, Mwenyezi Mungu akituafikia, kesho nasu yetu ya wanafiki itakuwa ni katika masala ya tahwilu alqibla, masala ya kugeuzwa qibla. Sayaqulu sufahau minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Je, wanafiki walikuwa na dori gani katika masala ya tahwilu alqibla? Mwenyezi Mungu inshallah akituafikia tutakuja kuyazungumza, na itakuwa tukienda polepole mpaka tuingie katika suratu Ali Imran, tuingie katika suratu Nisai kama tulivyozungumza jana wakati tukizitaja zile sura ambazo kwamba zinazo sifa za munafiqin. Kabla hatujafunga darasa, ndugu zangu Waislamu, Kwanza ni kushukuru alhamdulillah kwa moyo ambao kwamba tumeupata katika darasa letu, kwa sababu alhamdulillah twaona nyuso za waalimu asatidha mbalimbali ambao kwamba wahudhuria katika darasa hili. Lakini mimi nina ombi moja kwao. Hii ni dawa na nafasi iko. Ustadh Abdullahi tunaye, Ustadh Sheikh tunaye, Ustadh Said Shirazi tunaye. Hii ni dawa. Basi insha Allah ikiwa kuna siku Ustadh Abdullahi au mwingine atanambia kesho hii sayaqulu sufaha udori ya wanafiki niachie mimi, kwangu itakuwa ni bora, angalau nitapata nafasi kidogo ya kuketi na mimi nistafidi kwa wenzangu. Nazungumza haya kumaanisha kwamba sisi tunaozungumza si wanazuoni. Tuangalia angalia tu kile kilichomo katika tafsiri tuweze na sisi kuokota okota, kama tulivyosema alquranu ma'dubatullah, kila mmoja katika Qur'ani huzungumza kile ambacho kwamba yuakijua yuakiweza. Lakini nafasi ziko insha Allahu na siku tunazo, na tutafurahi ikiwa sote tutashirikiana katika kuliendesha dori kama hili, bila ya kumsahau mwalimu wetu Fadhilatul Ustadh Shuaib ambaye naye kadhalika alhamdulillah yuko na sisi katika darasa hili. Mwenyezi Mungu inshallah sote atujaze kila la kheri, atubarikie kwa haya tunayoyafanya, na ikiwa kuna mahali twakosea kosea, msituwate mkasema la, tukisema tutaeleweka vibaya. La, tukikosolewa kwetu ni aula kuliko kusifiwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.